Can we celebrate the word of God as we receive the anointing of God? Amen, amen, amen.
Hallelujah. Celebrate the Lord God again and again and again and again. Celebrate your brother and sister next to you. Isaac, celebrate those who have come to the revival meeting. Angalia hapo nyuma, msalimie, mwambie hongera sana, mpatie high five, eh? Mpatie hiyo ni kucelebrate, eh? Ni kucelebrate that brother and that dear sister in the Lord. Amekuja katika nyumba ya Jehovah. Congratulations. May the good Lord bless you. May the Lord reward you for coming to his house. May the Lord visit you. Nasema Mungu akutembelee. Nasema akuje kwa haraka. Amen. Kwa sababu ya kuja kwake kwa nyumba yake, Mungu akutendeka kitu. Uwe tofauti na wengine ambao hawana ufunuo wa kuja katika revival. Amen. God bless you so much. Karibu kiti tupate kuendelea. Asante sana mama. Thank you for that invitation. Our pastors in the house, God bless you so much. Wale wa Goshen na wale wametoka katika matawi, karibu sana. Wazee, elders, those from Goshen and those who are coming from our other branches, and even our friends ambao wamekuja who do not belong to this commission, like our dear brother here. Thank you so much. Karibu mtumishi wa Bwana. We love you and we thank God for you. Karibu sana. Amen. He's an SK clergy, he's a dear friend, na tunamtukuza Bwana kwa sababu ya kuja tuwe pamoja. Amen. Tuko katika another season of 30 days of impact. And you're talking about, naona your theme, step up to your higher place. Step up to your higher place. Na tukiwa hapa, vile mama amesema, I echo mama's words. As we make impact in our town, we also need a recharge. Sisi kama wateule tunataka nini? Recharge. Number two, tunataka refueling. Tunataka recharge na tunataka refueling. Kama ndege itaenda another distance, inataka nini? Hata gari refueling ili ipate kwenda to another distance. Alafu kunaitwa recharge. Ili simu ikusaidie, you must recharge. Number three, refill. Sijui kama unashika hiyo vitu. Refill kama dispenser. Refill. Andika hizo maneno. Refill. We are in for a refill, a recharge. Amen. Sawa sawa? Ndio uko hapa. Mtu ambaye ameokoka. Lakini hatujasema usilete mtu hajaokoka. Lete wote. Bwana sio sana. We are here to refuel, to recharge, to refill. Hiyo container huwa ibadilishwi, ni kuongezwa. Sasa kuna kitu inaitwa refill. Refill. Na tunahitaji refill ili to function better. Okay? Hiyo ndege ikirefueliwa ndio ita function. Gari ikirefueliwa ndio ita function. Simu ikirichajiwa na power bank ndio ita function. Okay? So unless you are refueled, refilled, recharged, your functioning will go down. So ukiona watu ambao wamelegea, ni hizo vitu hawana. Wamepoteza moto. Wamepoteza uwezo. Wamepoteza nguvu. So unahitaji kupata tena. Same phone, same dispenser container, same aircraft, but it have run out of fuel. So unahitaji. How do we get it? Angalia katika Isaiah 40:31. Kama church, how do we get it? We need to affect our world. We want to impact it. Lakini hatuwezi bila hii. Those who wait Tumekuja hapa waiting, kuja katika nyumba yake in prayer, in worship, so that akuja atufanyie kitu. We renew. Andika hiyo jina ingine, renew, renew, refill, recharge. Sikia hizo ma R R R R. Renew, refill, refuel. Hizo ni ma RR ambao unahitaji if you are to function. And the Bible says strength. Underline the word strength. Unataka strength. Then after strength, you mount to higher place. You go to your higher place. I hope you're getting all in the prophetic word of the month. Higher place. You mount with wings. You soar. You don't soar down. You soar what? Up. Yes, that's the word now. You go to a higher place. You go to a higher altitude. You go to a place of glory. Ndege huu ikifika pale inaangalia chini namna hii. Imeenda. Lakini wakati ina mount, ina struggle. Lakini nafika mahali inakaa sasa. Imeenda. Wakati wale watu ambao wamebahatika kupanda ndege, Elder Regina, umepandaga hii kitu? Eh? Ai, inaendaga, inaendaga, inaendaga. Ikifika sasa level ya kucruise, inasema ndul, ndul, relax. Unaweza rebuckle or unbuckle or whatever your safety belt. You relax and you can go to the washrooms and you can visit your brother right behind there and you can walk. Imeingia level. Naomba ingie hiyo level. Sasa level ya kuacha mambo, umeenda, umeenda, lakini you need strength. Hiyo ndege inagurumaga mpaka masikio inazima. Inazibika, sorry. Sijui hiyo ni Kiswahili ya kutoka wapi. Oh my goodness. Mpaka sasa wale wajaingia kwa ndege na kuweka hamu ya kuingia kwa ndege. Eh? Na dawa yake masikio ikiziba unameza mate. Inatoka. Ni gurumo ya hiyo kitu ikienda higher place. A higher place is not a walk on the park. I'm telling you the truth. You need strength. Hebu fanya hivi. Hebu sema strength. Can you imagine you need mental, spiritual and physical strength to go to your next level? Hata kupanda stairs, you need power. Hata kupanda mlima, you need power. Physical na mental ya kupanga your next level. Next level haiendwi na watu dull, inaendwa na watu smart. Hamjasikia hiyo ati? Yeah. Higher places are for smart people. Dull people don't go to higher place. Ni mpaka uchome vizuri na upange kitu na uscore vizuri. Hata uende juu, kwa wale ambao wanapenda mpira, mrank juu ni mpaka muwe very smart, mnajua kufunga vizuri. Lakini kwenda kucheza 90 minutes mtoke draw, mna shida, mna shida, mtakuwa bottom. Siku hizi ni gani iko bottom? Unajijua. Timu ya kina Donald wako pale chini. Kwa sababu gani? Hawajui kufunga. Okay? Bwana Yesu sio sana. Hawajui kufanya nini? Ni timu gani hiyo? Eh? Ni Man U. Okay. You need to be very smart. If you are to go to your next level, you must be very smart. Ni wangapi watakuwa smart leo? Hebu sema I'll be smart. I'll be in force. Eh? Lazima uwe. Look at that. They shall mount up with wings like eagles. They shall run, eh? And they shall walk. Bali hiyo ingine yote. Not be weary, not fainting. So tunahitaji Mungu atusaidie twende juu. Tunahitaji twende juu. Kuna level inatungojea. Kuna level. Na hiyo level ukienda, you make news. Am I talking to you? You make news. So nakutakia Mungu akusaidie uende juu. Amen. Now, how do we do it? Leo nataka nikufundishe kitu inaitwa taking advantage of seasons. Kuna vitu zinaitwa seasons. Na season ni vitu za maana sana. So 2025 we are in for another season. Lakini listen to me. People are taking season for granted. You're just taking another season for granted kwa sababu ya roho ya familiarity. Familiarity. It's just another June. I want to tell you today, Make sure that it's not another just June. Yeah? It is my season of shift. Yeah. Season of shift. Because unless uwe na hiyo katika mawazo, it will be an ordinary month. An ordinary month of 2025. Mimi nakataa, it's just a season that have come to make me change levels. Pokea nguvu ya kuchange levels. It is our season this year of doing what? Changing what? Hiyo ndio season yetu this time. It is our season of what? Changing level. Spiritual level. Mama ametuambia hapa. Spiritual level, material level. Am I talking? Yeah. Career level. It is a season of changing level. Ukisikia higher place, ni changing what? Changing level. Kataa kuwa katika level ya kawaida at 2026 ikukuta na the same level. No. It is our season of changing level. Pokea uwezo wa kuchange level. Nani anataka kuchange level? Hebu sema nita change level. Hebu sema nakataa kuwa kawaida. Nakataa kuplateau. Nakataa katika jina la Yesu. Haya, pokea uwezo wa kupaa. Nasema pokea uwezo wa kupaa kama tai. Paa, enda. Enda katika level ya juu. So, I want to tell you, number one, what is a season? How to maximize seasons. Seasons are very, very crucial. 2025 June, 30 days of impact is a season. Nataka uelewe kabisa. It is what? A season. And it's not everybody's season. It is my season. It is my season. Okay? Then after my season, it is dominion season of changing levels. Okay? It is my season. Chukua kwanza yako. It is my season of changing levels. I refuse to be in the same level again. I'm changing levels. Hebu sema hivyo ukimaanisha. Hebu sema I'm changing level. Sema kwa sauti, hebu sema I am changing level. Nakataa kuzoeleka. Kataa. I believe in changing levels in every season. So nataka nikuonyeshe. Twende katika maandiko nikuonyeshe mambo ya seasons. Amen? Because we are taking advantage of this season. We are going to maximize. We are going to seize the season. Aya, twende. Kitabu hii inaitwa nini kitabu? Tuanze na kijitabu hapa ambao nataka tuone. Exodus 13:10. Exodus 13 verse number 10. Kwa wale ambao hawasikii Kiingereza, nataka leo usikie Kiingereza. Hakuna interpretation leo. Ni Kiingereza tupu. Angalia mtu mwambie pata Kiingereza leo. Pata lugha. Amen. Angalia. You shall therefore keep this ordinance in the season from year to year. Year to year. Mark it every year. Dominion Chapel Ministries International, we are marking June as our change of level. Season every single year. Na una celebrate hii season namna gani? By recording God's doing and what God have done to you from June last year to this year. So we are saying this June to 2026 June is my financial year. Hamjasikia hiyo? Is what? My financial year. Nataka ni record kitu ya nguvu next season. Next season. I am never the same in every season. Never. I'm telling you the truth. Mimi siko kwa level nilikuwa last year June. I'm in another level altogether. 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 Am I talking? I've been to places I've never been because of seasons. Zinaitwa seasons. Na watu usipoingia na fujo season hii, hii season inakupeleka next year. Na kile utafanya now to 2026 June itakuwa kitu ya maana. Naona sasa, tuende Leviticus 23:4. Leviticus 23 verse 4. These are the feasts of the Lord, holy convocation, which you shall proclaim at the appointed what? Give me another translation. Okay? Appointed time.
Weka ingine, appointed something. Give me another translation there. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna another term. Listen, appointed time. June is our appointed time. Season. Time, season is the same. Time na season is the same. Is the same. Set times of God. These are appointed feasts. So June is our appointed feast. Ambayo inaitwa nini? 30 days of impact is our appointed. Ikifika tu tunajua tunachapa 30. 30 days. Na ni season. Numbers chapter 9 verse 2. Season. John, I hope next year this season you not be the same. You understand? So because you have just dived into a season, a new one. You have just dived into a season. Na katika hii season unaingia na fujo that my level must change. I'm going to my new higher place. Am I talking somebody here? Ni wangapi wanaamini Mungu ana change level? Hebu sema, I believe you go for a change of level. Let the children of Israel keep the Passover at its appointed time. Appointed time. Let them mark it again. Let them mark it again. Passover ndio alikuwa anakuja Jerusalem at a given appointed season, na wanakuja wote. Hii Passover ndio ilifanya nini? Ndio inakuwaga Exodus 12, Passover ilikuja ikazaa Pentecost. Am I talking? Sasa ikazaa vitu, lakini ilikuwa Passover every season. Wanatoka kila mahali Israel, wanakuja for a Passover. Passover, celebrating God who did wonders for them. Ule Mungu aliwatendea, walikuja kucelebrate. So tunataka tuelewe hii June si ya kawaida, ni season ya mtu. Hebu sema ni season yangu. Guza kifua, sema season yangu. Sema kwa sauti, sema season yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. 2 Kings 4:16, season. 2 Kings 4:16. The prophet declared, akasema, about this time next year, you shall embrace a son. And she said, no, my Lord, man of God, do not lie to your maid servant. 17. But the woman conceived and bore a son when the appointed time came. Next year, this time, you'll be in another level. You'll be called Mama Samuel. Can you imagine that prophetic declaration? That's now the season, the appointed time. Next year, this time, you'll be having a son. Na ni mama amekuwa barren. Huenda hata wewe, you are barren in one way or another. You have been plateauing for one way or the other. But now you are getting into the season of change of level. Pokea hiyo neema ya season. Nasema pokea hiyo neema ya season. Ni wangapi wanamwamini Mungu kwamba next year this time watakuwa in another level, in another dimension? Hey, this is what we must believe God for. Huyu prophet aliachilia neno na ikawa namna hiyo. Is it okay? Bwana Yesu asifiwe sana. Iko 2 Chronicles 15:3. When you read the scripture, unaona 15 verse number 3, 2 Chronicles. For a long time, Israel has been without a true God, without a teaching priest. For a long season, long time. But when God brought prophets to start prophesying, things begin to happen. Lakini walikaa wakiwa vibaya for a long time. So unaweza kaa vibaya for a long time because a word does not come to you. And because you are not maximizing season. Iko John chapter 5 verse number 4. At a given season, the angel come and start the water. The first who get in anapona. Na unangoja another year, the season to begin again. Another year. Nilikuwa na mwenjoy kijana yangu anaitwa nani? Anaitwa Donald, eh? Ati wanangojea mpaka another season wajaribu tena. Hii timu yao fake. Wanangojea another season. Yes. Can you imagine season zako ziwe postponed? Postponed. This has happened to this boy for 38 years. Season. Season ikikupita ni kama kurudia class. Narudia class, narudia Can you imagine next year uko form 2 bado, next year form 2 tena. Ni wangapi wanakataa kurudia? Hii roho ya kuchelewa ni kurudia, unarudia. Delay, pepo ya hebu kataa delay. Sema nakataa roho ya delay. Ati ndahama next year, unabaki tu. Nahama next year, unabaki tu. Ndakuwa hivi next year, unabaki tu. Hiyo ni kapepo hiyo. Ni seasons zina lapse, zinakupita pita. Can you imagine for 38 years the boy have no change level because he doesn't know how to time the season. Hajui kutime. Sasa Wakristo wengi unakuta 10 years huja shift. Why? Ni season zinakupita. Season zinakupita tu. Season zinakupita tu. Season. Do you know in DCMI Goshenland, every season we do something? Yeah? We have never delayed. Every season. Because hii kitu ya season ikikupita, season, oh my goodness, utalala, utasinzia. Na ukisinzia, season ikikupita ni mbaya sana. Ni wakati wanakataa, sema nakataa kupitwa na ma seasons. Sema kwa sababu, sema nakataa kupitwa na nini? Kupitwa na season mbaya. Na imagine inapita pastors, na imagine inapita bishops, na imagine inapita watu. Okay? Imagine. Last year hakukuwa na kitu kama hii. Yes, last year hakukuwa na hatukufanyia mkutano hapa. Hapana. Ama hatukufanyia. Season pap. We are here. June. We. Tulifanyia Youth Alive last year na hata Meno na hata Adulam ikiwa hakuna hii. Ilikuwa tu imemalizika malizika kidogo kidogo, lakini June hakuna. November ndio tulitumia hapa kidogo. Kama mnakumbuka. Yeah, November ndio tulitumia kidogo kidogo hapa. But minus this. Now listen this. If you delay, seasons zinapita kama huyu jamaa. Pep, pep, 38. Mimi nakataa. Hebu sema nakataa. Hebu sema nakataa kupitwa na season. Sema nakataa kupitwa na seasons. Seriously, hebu tukatae. Na usikie, season ni za Mungu. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 3. Season ni za Mungu. So, si za wanadamu. Season ni za nani? Ni za Mungu. Yeye ndiye amepanga malaika akuja stir the waters na atakaingia. So yako ni kutime because Mungu ameachilia package of the season. Can you imagine June to June kuna ka package ya Mungu. Lakini sasa sikia, everything there is a season and a time for every purpose under heaven. Two, a time to be born, a time da, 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 time. Hebu angalia hizo ma times. A time to kill, a time da, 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 ndizo hizo ma times. Four, okay, a time to weep, a time to love, a time to mourn, and a time to dance. Mbona ufikagi ya dance? Ni mourning throughout. Ufiki ya ku celebrate. Na kutangazia pokea season ya kudance. Salimia mtu karibu nawe mwambie pokea season ya kudance. John, hakuna season ambayo tutadance tukila mchele. Ne. Hata ni mchele ya kijana. Naomba season yake ifike katika jina la Yesu. Seasons. A time to cast away stones. A time to gather stones. A time to embrace. A time to refrain from embarrassing. A time to do. Hizo time ziko. Na mimi leo naomba Mungu atende kitendo. Ukisoma katika Proverbs 15:23. Amen. 15:23. Kuna kitu inaitwa word of the season. Najaribu kukimbia because I want to give you some certain keys that you need so that you maximize season. A man has joy by the answer of his mouth, and a word spoken in season shift. Hebu sema word of the season inaitwaje? Our word of this season inaitwa? Move to your next level. Ambao tunabatiza batiza some other for club call shift, lakini going to your next level. Hiyo ndio word of the season. Next level.
Ati inaitwaje hii season? Yeah, step up to a higher place. Ndio hiyo higher place, next level ni kitu moja, ni Kiingereza mjui. Same. Hebu sema next level. Hebu sema higher place. Hebu mwangalie mtu mwambie hizo majina yote ni the same. Shift level. Hizo zote ni nini? A word spoken in due season, how good it is. Neno ambayo imeachiliwa kwa wakati ni tamu namna gani, ni ya maana namna gani. A word of the season. Now let me prophesy to you, your new place is ready. Inakungoja tu ingie kwa jina la Yesu. Your new place is ready. Your new level is ready. Your higher place is already set. Ni wewe tu shift uende. Your higher place is set. Your higher place. Na Mungu atakusaidia, my dear sister and brother here, na Bwana atakusaidia katika jina safi la Yesu. Sema amina. Sema amen. Basi kamata mambo yafuatayo. Ni vitu gani unahitaji so that you can shift level uende to your higher place? Ni vitu gani unahitaji ili utoke na uende higher place, utoke chini uende juu? Ni vitu gani? Nita explain kesho deeper, but for now I want to give you a list of them. Then tomorrow I explain. Number one, expectation. Ni mbaya sana mwanadamu kama kabisa hauna expectation ya chochote. Expectation. Next year coming, ni vitu gani unatarajia Mungu atende katika maisha yako? Expectation. Make a list in a new page of expectation in one year. Make a list. Hizi ndio vitu natarajia Mungu anitendee. Hizi ndio vitu natarajia Mungu wangu anitendee. Proverbs 23:18. Surely there is an end, but the expectation shall not be cut off. Expectation. Surely there is an end, but the expectation. Proverbs 24:14. Expectation. Number one, dear, inaitwa expectation. So elewa kabisa, expectation is very profound. So shall the knowledge of wisdom be to your soul. If you have found it, there is a prospect, and your hope will never be cut off. Number two. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Number two, believe the prophetic. Believe the word of the prophet. Believe the prophetic. Ukiamini manabii. Luke 1:45. Performance of things said by the Lord. Blessed is she who believed, for there shall be what? Hebu andika pale, fulfillment. So higher place will be fulfilled kama una imani na maneno ya manabii. So things will be fulfilled. Nini itakuwa fulfilled? Higher place. Utaenda higher place. Utapokea mtoto next time this season, akaamini. Mtumishi usinidanganye, akaambia usidanganyagi mimi ni mtumishi. Nimeamini. Maria akasema, akamwambia malaika, hata mimi nimeamini. Hata kama sijui formula, nimeamini. Ilifanyika ama haikufanyika? Because season ya Mungu, season ya Mungu ndio hiyo imefika. Season ya Mungu. Yohana na Yesu wasiachane sana. Lazima mambo ifanyike. Na Zakaria alipokataa kuamini, mdomo ka, because lazima aamini. Ni season ya Mungu, ni season ya redemption, ni 400 years inaisha ya Malachi na Matthew. Ni season ina shift. Na Zakaria alipokataa kuamini, ilibidi Mungu afanye by force. Hebu sema amen. Yes, ndio huyo Maria. Aamini. Mambo ifanyike. Believe the prophetic. Believe the prophetic. Na ukiamini the prophetic, there will be a performance. There will be a fulfillment. Other scriptures say performance of the word said by the Lord. Other scriptures say there will be fulfillment. Performance and fulfillment. Another one. Bwana Yesu asifiwe sana. For you to engage in any season, you must be wise.
So there is what we call wisdom. Do you know huyu jamaa amekaa 38 years, shida yake ni wisdom. Hana akili kabisa ya kupanga. Sasa yeye anataka kusaidiwa, anataka kubebwa. Amezoea kubebwa. Sasa wisdom ni kuengage na kujua season imekaribia. Lazima upange, lazima uwe na wisdom. So watumishi wengi, they are very dull when seasons are turned on. They are very dull, wanashindwa kupanga mambo, panga mambo. So lazima uwe wise. Naomba leo upate wisdom. Amen. Mungu pia anatembea na watu wa aina gani? Wise. I'm telling you, wise women. Yeah? Kumbuka the wise woman of Proverbs 31:10. Anajua mahali pa kuuzia, ni saa gani hawa wanabiashara wanakuja na anaenda hapo. When you are wise, you take advantage of season. Huyu mama kama angekuwa anaenda hapo wakati huo hawa akipita, aende masaa mengine, wanabiashara wameshapita. I'm telling you, hatavuna chochote. Pokea hekima. Nasema tena, pokea hekima kupanga mambo. Wisdom to maximize seasons. Wisdom to maximize season. Lazima uwe na wisdom. Lazima uwe na wisdom. Ukikosa wisdom, seasons zitakupita, zitakupita mpaka uanze kulaumu Mungu. Unalaumu Mungu. Na si Mungu. God is a God of season, but it takes man to engage through wisdom. Yes. Mungu ni Mungu wa season. Kwa mfano, hebu shika tu hii. Mungu amenyesha. Kwa mfano, eh? Mungu ameachilia season ya mvua. Ukatae kulima na ukatae kuweka mbegu, utavuna? Hata kama season imekuja, utavuna? Uende ati ulale. Biblia inasema wanaolala wakati watu wanapanda, ataomba baada ya hiyo season. Lakini fault ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni yako? Fault ni yangu. Ni mimi mjinga. Yes. Yeah? Ni mimi mjinga. Sijajua kustore vitu na kuvuna. Wale mama wa mama werevu wanawekaga mahindi hapa. Eh? Iwe nyeusi isikuliwe kwa sababu ya seasons. Hamjasikia hiyo? Kwa sababu ya nini? Hapa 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 hapa. Na lazima achague ile iko na mbegu kubwa. Ama ulikuja town umesahau hizo? Ulikuja town so hujui hiyo maneno. Eh? Alafu hawezi weka ati ile iko na madoadoa. No, ile imeshikana na kubwa ndio inawekwa hapa for the season. Pokea hiyo hekima. Kama nyanya mzee anaweza fanya hiyo kitu, anachoma, si tunashindwa kuchoma, tunashindwa seasons. Eh? Ndio umaskini imeshika Pentecostal churches na Pentecostal brethren. Hii ndio shida. Not God, us ndio tuna shida. Hatujui kupanga mambo. Hatujui. Hatujui kupanga mambo. Leo naomba. Can you imagine? Malaya wa Nairobi wanajua seasons. Malaya. Na wanajua kuharvest. In fact, wakati ngano inaharvestiwa Narok, wanajaa Narok, wanajua harvesting time. Malaya. They are very sharp. Na niliwafundisha wazee. Inaitwa demonic wisdom. Yes, iko. Na niliwafundisha types of wisdom. Sijui kama bado mna types of I taught you. So there is demonic, devilish wisdom. Na wako nayo, na wanajua. Wanajua wazee wako na vitu. Wanaruka Narok kwenda kungojea. Ni season ya mavuno. Ikiisha wanaenda Machakos. Wanajua ile inaitwa sijui 7-7, wanakuja. Wanajua season. Wanajua season. Season. Na wewe hujui. Proverbs 6:6 unaambiwa enda kwa siafu, anajua seasons. Sisi tumekosa. Wapendwa, nataka nikwambie mambo ya wisdom. Wamama, mnahitaji wisdom. Wazee hapa, mnahitaji wisdom. Vijana wetu, mnahitaji wisdom. Hatuwezi shift levels tukiwa tuna wisdom. Kikaa hapo, msaada, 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 utakuta mwana si wako. Anayeangalia mawingu hatavuna chochote. Wapendwa, lazima tujue season na tupange season. Ama kuna watu wanajua Christmas, wanajua kustock.
Alafu ndio wewe ndio unaangusha ndimi wakati watu wana time season ya Christmas. Wewe ni ndimi na kutembelea brethren. Hallelujah, glory. Watu wa time season. Hebu gusa mtu mwambie wachaga kulalia masikio. Sikia season, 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 season. Wisdom. I'm telling you. The Bible says the sons of darkness are wiser the sons of light. They are wiser. Wanajua kutime season. Wanajua kutime. Wanajua kutime. Alafu wanamalizana na hiyo, wanaenda holiday. Wewe miaka 10 hujaenda holiday. Ni shida uko nayo. Ni hujaenda holiday, wanamaliza yao holiday. Na time season kamaliza, nafunga, naenda. Wewe ni kama kawaida. Hujui season. Hujui wakati wa kufunga na kufungua. Hujui. Wewe unafungua wakati watu hakuna. Unakuja kukaa peke yako 5 days. No people. Unauza upepo. Wapendwa, hatujui season. Pokea hekima ya kupanga vitu. Hebu sema amen. Hallelujah. Na pia unahitaji kustock. Unajua ukiwa na wisdom ndio utauza. Watu wanapenda mahali stock ni kubwa. Mpendwa, ukiteremsha stock yako iwe ni kama nguo moja moja, mbao moja moja, huko hakuna mtu atakuja. Stock. Watu wanapenda kuona stock. Sisi tumelala, hatujui knowledge ya marketplace. Ni hapa ndio shida. Hatujui. Napanga sukuma wiki tuwili tuwili tu. Nani atakuja? Wataenda green grocer ambayo imejaa. Imejaa matunda. Inafanya alafu naweka mataa sana. Ndio nakuja. Hebu angalia mtu mwambie pata hekima, wacha mambo mengi. Naongea ukweli. Seriously, I'm just talking about wisdom to shift you to the next level because you will sell then you shift. Lakini tukikaa ni kubahatisha bahatisha, ni hakuna hekima. Hakuna hekima. Pokea hekima. Number 4. Wapendwa. Ayayayaya, wacha nimalize hapo. Number 4, engage the word of God. Engage the word. Ukitaka season yako iwe productive, tafuta scriptures. Tafuta nini? It is written. It is written. Tafuta some scriptures that are very powerful. Tafuta scriptures. Engage the word. Word ya Mungu ni very powerful. Mix the word with faith. Hebrews 4:2. Weka neno. Ati neno haijafaidi wale kwa sababu hawajajua. Hebrews 4:2. Hawajajua kuchanganya neno na imani. Weka imani na neno pia. Tamka maneno fulani. Ma promises kwa katika Bible. Am I talking? I refuse to be the tail. I go to the head. Weka Deuteronomy 28. Weka ingine, not bottom, top. Deuteronomy 28. Wapendwa, we need to engage the word of God. Am I talking? Deuteronomy 28:13. Glory to engage the word. Kama unataka kwenda the next level. The Lord will make you the head but not the tail. You shall be above what? Get the word only. Underline the word only. Engage the word. Engage the word. I'm telling you the truth. Engage the word. Above only. Word. Ukiengage the word, I'm telling you the truth. I'm telling you the truth. You shift level. Lakini kama hujui kuengage the word of God, huwezi kuengage. Na Biblia inasema the word of God is alive and active. Hebrews 4:12. Iko hai. So ukitaka neno la Mungu lifanye kazi, mix with faith because the word is alive. Hii neno imekuwa tu stored kama logos, but make it rhema by faith, by releasing by faith, inakuwa rhema, inakuwa an active one. Lakini vile imeandikwa inaitwa logos, imekuwa stored. Lakini you can make it rhema by prophetic declaration. Unatamka neno, inafanya kazi katika maisha yako. Hebu sema amen. Sema kwa sauti, sema amen. Psalm 16. Ukisoma pale verse number ngapi? Verse number 5. Look at that. Verse 5. Oh Lord, you are a portion of my inheritance and my cup. You maintain my lot. Mungu, kuna kitu umeniwekea. I like these words. You have maintained my lot. So I need to go for it. I will go for my lot. Look at that word.
You are the portion of my inheritance. You maintain my lot for 2025. Mimi kuna kilot nimewekewa 2025 and I have to go for it. There is my lot. There is what? And that's why I never remain the same any year. Why? I have my lot every season. Lot. Nina sehemu yangu. Yes. Staki mambo bwana kurudia rudia darasa. Na season inapita inaniwacha bure. No. Verse 6. Look at that. The lines have fallen to me in pleasant places. I have a good heritage or inheritance. Wapendwa, you must have the word. This one. I have a good inheritance, good one from my God. So we need the prophetic declaration. Watu tunakaa tu kulia, kulia, kulia na hakuna word ambaye una engage. Wapendwa, hiyo ni mbaya. Ni mbaya. Na leo nakuambia amka, amka. Psalms 107:30. 107:30. Look at that. Then they are glad because they are quiet. So he guided them to their desired haven. Ni wapi unataka kwenda this time? Desired haven. What is an haven? Very good place for yourself. Kile nimetamani maisha yangu yote nifike hiyo level. Hiyo level, hiyo higher place nimetamani. A good one, a pleasant place. Inaitwa heaven. A desired is a very good place. That place is somewhere. Desired heaven. Desired, that's a level. That's a higher place. Scriptures ndio watumishi wamekosa. Scriptures ndio inaleta tofauti kati ya maaskofu. If you are not in the word of God, you are too weak. Even you have how many titles, it's the word that brings giants. Ni word inatoaga majitu wa imani. Neno. Ni neno kiasi gani uko nayo my son? Una neno kiasi gani? Una neno kiasi gani? Popote mguu wangu takanyanga itakuwa yangu. Joshua 1:3. Niulize nitakupa mataifa kama urithi. Psalms 2:8. Wewe uko na neno gani katika maisha? Una neno gani ya kusimamisha? Hiyo ndio tofauti tuko nayo. Namba 5 ya mwisho. 5 ya mwisho kwa leo. Kesho tutaingia kidogo tena. Amen. Amen. Hebu sema hallelujah. Force of prayers. Nguvu. Unaingia season na maombi kali. Kuuliza Mungu vitu katika maombi. Maombi. Force of prayers. To shift levels. Am I talking? Prayer. Prayer. Unaingia Psalm 65:2. Prayers. God wants a prayer. Every flesh go to him. 65:11. 11. You crown the year. Sasa hiyo sasa ndio season yako with goodness. Your path drip with abundance. So season zote zinakuwaga na abundance, lakini inategemea how do you engage in prayers. You claim things. You pray earnestly. You pray earnestly. Hebu sema amen. Unaomba. Elia alikuwa mtu kama sisi. Iko Yakobo ngapi? James ngapi? Alikuwa mwanadamu kama sisi, wa damu na nyama. Akaomba. Mtu kama sisi tu, macho mbili, mikono, alikuwa tu kama sisi. Lakini akafanya nini? Kaomba. Ilifanyika ama haikufanyika? Akafunga na akafungulia season. Sasa unaambiwa hata wewe unaweza fanya hivyo. Ni James ngapi? Mwanadamu huyo alikuwa anaomba, mambo inafanyika. Mbona uombi? Mbona mnazubaa zubaa? Why do you engage? We release heart desire. Heart desire. Heart desire.
Bwana Yesu asifiwe sana. Heart desire. Heart desire. So naomba urelease your heart desire na utaona vile Mungu atakusaidia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Heart desire. Achilia, achilia. 1 Samuel chapter 1. Ndio atu shift level kwa sababu kuna shida. Kuna shida. 1 Samuel 1:10 ndio huyo Hana ameenda Shilo, ameenda kupour her heart. Prayed to the Lord, wept. Na hii sasa ndio tofauti yetu. You're just comfortable while you are not comfortable. You don't pray with anguish of heart. 11, she made a vow to the Lord. Mungu ukinibariki nitaleta tithe. Mungu ukinibariki, hallelujah, nitafanya hivi na hivi. Hizo ndio zinaitwa vows, na kuna watu wengi hawajui vows. Ukinibariki, Mungu anatakaga useme hivyo, ukinibariki. Lincoln, ukinipa kazi nzuri, first fruit, mshahara wa kwanza ni wako. Ukisema tu hivyo, utapata job well paying, utapata 300,000 a month. Lakini kuachilia hiyo 300 Lincoln ndio changamoto. Those are issues. Kuachilia hiyo 300,000 a month inakuwa shida. Ama Mungu, ukinipa hii nitafanya hivi. Ndio hiyo. Huyu mama aliomba. Aliomba mpaka Eli akamwambia nini? Mama, umelewa asubuhi. Endelea tu, endelea na kijana. Endelea. Verse 12. Go on. It happened as she continued praying before the Lord that Eli watched her mouth. 13. Endelea. How Hannah spoke in her heart. Only her lips were moving, but her voice was not heard. There Eli thought she was drunk. Ni anguish of heart, another level ya kuitwa Mama Samuel. Your level, there must be anguish of heart. I'm telling you the truth. For free, I tell you, new levels don't go freely. You must push and bath in prayer, bath in prayer, bath in prayer, bath in prayer. I wrestle with heaven. Now, a certain Sunday, I came to church to preach that sermon when I was bathing Goshen land, bathing this land with a lot of pain, kwa sababu ya yale mambo tulikuwa tunapitia. At night, nikaonyeshwa hapa, bath in prayer, bath in prayer. At night, I was shown this place. Bath in prayer until heaven released it. Hii ilifanyika. 14. So Eli said to her, how long will you be drunk? Put your wine away from you. 15. Hannah answered and said, my Lord, I am a woman of sorrow spirit. I have not drunk anything, but I have poured out my soul before the Lord. I have done something. I am tired of this situation. If you are tired of this situation, next year this time, you'll be out of it. Next year this time, you'll be celebrating a heaven. You'll be celebrating a certain level of glory in Jesus' precious name. God bless you so much. Rise up on your feet as I pray with you. Amen. Nimekupatia ngapi leo? 5 of them. 5 of them. Glory to God. Seasons are powerful. Inua hizo mikono juu. With anguish of heart, tell God something about your life. With anguish of heart, endelea kumwambia Bwana, I'm coming to you. There is a list I have. I have a list of things I did. I need something from you, Lord. 2025, 2026, I need a miracle. I need a miracle. I need a miracle. I have a word of the season. I have a word of the season. Higher place is my portion. Higher place is my portion. I must change level. I must soar to a certain level. I must mount up.
I must mount up. Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea engage a word. Hebu engage one word or two. Engage one word or two. Remember word. Remember word. Mimi niko na yangu. Inasema, Lord, in this season, maintain my Lord. Give me a rich inheritance. Give me a rich inheritance. Psalm 65, 16 verse 5. Mimi niko na yangu. Mimi niko na yangu. The Lord will maintain my lot. The Lord will maintain my lot. In the name of Jesus. Niko na yangu. Sema yako, sema yako, sema yako. Simamisha neno. Simamisha neno. Mike, simamisha neno. Si keyboard peke yake. Simamisha neno. Hey, John, simamisha neno fulani. In the elders, pastors, simamisha neno fulani. Simamisha neno kwa maombi. Hallelujah, hallelujah. Anguish of heart. I am tired of a certain situation. I am tired of debts. I am tired of shame. I am tired of reproach. I am tired of being low. Above only is my portion. In the name of Jesus. Endelea, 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 endelea. Endelea. Tangaza, I am more than a conqueror. Tangaza, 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 tangaza. Tail is not my portion. Endelea, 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 endelea. Andabakayada. I refuse delay in my life. Nakataa delay. Simamisha neno. Simamisha neno. Simamisha neno. Yay. Simamisha neno. Simamisha neno. Simamisha neno lako. Mwambie Bwana, maintain my lot. Maintain my lot. Maintain my lot. Maintain my lot. Erekabasayado. Makala Masaya. Rindele bokorama sakayanda. In the name of Jesus. Peperusha, peperusha, peperusha. Endelea, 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 endelea. Endelea, endelea, endelea. In the name of Jesus. In the name, ebu die, die, die. Die a miracle, die a miracle, die a miracle. What is your desired heaven? What is your desired heaven? Psalms 107:30. What is your desired heaven? What is your desired heaven? 2025, 2026. Glory to God. May the Lord guide you by His Spirit to your desired heaven. To your desired heaven. In the name of Jesus. Tangaza, tangaza. Sema kitu. Sema kitu. Sema kitu mbele za Bwana. Tuna recharge. Tuna recharge. Tuna recharge. Kalasaka. Linabasaka yanda. My desired heaven. My desired home. Andakayada. Elekaradazo. Lendelebakarada bosekabayanda. Desire. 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 Desire will be birthed in prayer. Desire, yes, can be there. But birthed in prayer. Birthed in prayer. Birth a desire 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 in prayer. Kalasakayada. But not an empty prayer. Yeah, weka promises ndani. Simamisha promise. Simamisha a promise. Simamisha a promise. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Messiah. Thank you, King of Glory. Kuna mtu ana anguish of heart like Hannah. Naona kuna watu wengine wako hapa wako comfortable tu. Wanaomba hawana anguish of heart. Hawana hiyo, hawana hiyo. Wapendwa, Hannah alibirth with a forceful prayer. Forceful prayer. Forceful prayer. Gelebasakayanda. Eya. Eya. The violent shall take it by force. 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 Lift up your two hands. We are waiting on God the entire month. Ah, karabosaka. There'll be graces here, graces, graces. This week has a unique grace for you. I'm just opening up your atmosphere. Come on. I'm just charging your atmosphere. I'm just Charging your spirit so that you can be able to yearn. Utamani, utamani vitu, utamani vitu. Nakataa kuwa the same. Nakataa ku remain the same. Kuna vitu natamani, kuna vitu nitalist, kuna kitu nitamwambia Bwana, kuna kitu nitamlilia Kristo anitendee. Thank you, Lord. Kuna vitu kuhusu Gosheni hapa. Kuna vitu kuhusu Goshen ambao natamani Bwana katika season hii 2025, 2026 is a season. It's a season of 1 year. One full year. Next year this season, Goshen will be in another level. Next year this time, next year this time, my family will be in another level. Glory to God. Next year this time, glory to God, I'll be talking another story. Oh yes, oh yes. There will be a change of name, change of status. There will be a change of level, change of status, change of story. If you are the one expecting a change of story, lift up your hands. You're expecting a change of story. Kuna mtu hapa ana expect a change of story? Change of level? Oh my goodness. Something is about to happen. Something is about to happen. Receive the grace of God. As a prophet of God, I decree and I declare. Hiyo kitu imekushikilia miaka, ikushikilie, ikuachilie. Nasema ikuachilie. Chochote imekushikilia miaka, nasema season hii ikuachilie. Chochote nakataa utengeneze faida, season hii itakuachilia, itakuachilia. Na chochote inakataa connection, season hii, glory to God, itakuachilia. Lazima kuwe na divine connections, divine connection. Hii season yako. Thank you my Father and thank you my King. In Jesus' mighty name I pray. Celebrate your new level. I say again, celebrate your new level. Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory to God. Basi, release your prophetic seed as we conclude day 3. Amen. Day ngapi? Day 3. Tunapo conclude day 3, we had a very powerful word yesterday. Tulipewa na mom. It was very powerful word. Day 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuingie katika prophetic seeding. Prophetic what? The prophetic seeding of the month or of the season. Tuseme of this season. Amen. Vijana wacheni kuzubaa, tuwekee pay bill. Wacheni kwenda pole pole namna hiyo. Weka pay bill kwa haraka haraka. Kuna wageni hapa hawajui our pay bill. So naomba tufanye hivyo. Wale wako nayo cash wapewe bahasha kwa haraka haraka. Wapewe bahasha kwa haraka haraka. Wapi offering baskets? Wapendwa, sitaki tuzubae katika season hii. Sitaki mzubao. Nataka ikisemekana hivyo, ushers wako wapi? What are they doing? We need to be very swift na tufanye mambo kwa haraka haraka, kwa sababu tunataka Bwana apate kutubariki na mambo yetu iwe sawa. Wale wanatoa online, pay bill ni 837 ama ni ndio tunaweka? 247247 ndio hiyo 805335. Weka hapo. Amen. And things will be okay. Kwa haraka haraka, let's do that. Wale wako naye kwa bahasha, inua juu, hata kama ni simu, hata kama ni mkono kavu, inua, Mungu akuone unahitaji sadaka. Inua hiyo mkono juu, hata kama hakuna sadaka. Wacha nikuombee upate sadaka. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Lack is not our portion. We refuse lack. We refuse scarcity. We pray for abundance and plenty. This season, we shall be rich. This season, we shall have enough and more than enough. Bless your people. Bless your people. I refuse lack. I cancel lack. In the name of Jesus, we shall have more than enough. As we sow, Lord, I pray, increase our supply. Command our sources to release our abundance. Thank you, Father. In Jesus' name I pray. God bless you. Cast your seed with joy. Tuanze na wachungaji. Cast your seed with joy. Bring that offering. Cast it with joy. In Jesus' mighty name. Weka hiyo keyboard kijana. Hapana zubaa pia hata wewe. Amen. Glory to God. Tunataka endelea. Let's bring our offering. Lete sadaka. Lete sadaka yako. Kuna mwingine analete, harakisha tumalize. Amen. Sasa sikiza matangazo machache. Number 1, tunahitaji wageni ambao hawako leo hapa. Number 1, wewe usikose. Number 2, fikia watu wengi